Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Lakini nizungumze kidogo kuhusu ile miradi ambayo tumeitembelea siku ya leo.
Tutafunga hizo pampu na maji tunayatoa kwenye mto upo kwenye kichaka hichi kwa nyuma hapo. Kuna maji mengi sana hapo. Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 4 kwa siku, na mahitaji ya huko Isyesye, Gombe Kaskazini pamoja na maeneo ya nani, maeneo ya Nane Nane ni lita kama milioni 1.5 milioni. Kwa hiyo tutakuwa na surplus zaidi ya lita milioni 2 point something ambayo tutakuwa tunaendelea kuzipeleka maeneo mengine. Na huu mradi tunajenga kwa mapato yetu ya ndani na tayari bomba tumeshanunua, na sasa hivi kama unavyoona tunachimba huu msingi na karibu unaisha. Wiki ijayo tunaanza kuseti msingi kwa ajili ya kuanza kunyenyua kuta za hizi structure mbili ya pump house pamoja na sump well. Na tunategemea huu mradi kama utaenda kama tulivyopanga, mwezi wa pili utakuwa umeshakamilika na tutakuita uzindue.
Sawa.
Ndio.
Hongereni sana. Jamani, hongereni kwa kazi. Na hongereni na poleni. Mimi nawapongeza kwa sababu mnashiriki kuhakikisha tunapata maji sisi raia kule. Au vipi? Haya, asanteni sana. Shukrani, shukrani. Ameeleza mkurugenzi mtendaji kuhusu uwepo wa miradi 15 kwa ujumla inayotusaidia maji hapa Mbeya mjini na Mbalizi. Lakini pia ameeleza kwamba eneo lake la kufanyia kazi ni kubwa kuliko maji yale ambayo sasa yanazalishwa na vyanzo vyote ambavyo vipo. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana ndugu zetu hawa kwa miradi hii ambayo wanaendelea kubuni. Hiyo 15 ni ile ambayo ipo tayari na inafanya kazi na ndiyo ambayo inaweza kutuzalishia maji zaidi ya lita milioni 40. Lakini tunatamani tufike mahali ambapo tunaweza kutosheleza maji Mbeya mjini, lakini na maeneo mengine kama Mbalizi ni Mbeya vijijini, lakini pia na maeneo mengine ya wilaya zingine ambazo wamepewa kazi hiyo. Sasa ili tuweze kufika huko, lazima sisi sote tushirikiane, na sisi tunaahidi kuwapa ushirikiano ndugu zetu wa halmashauri, ndugu zetu wa mamlaka ya maji safi lakini na usafi wa mazingira. Kwa muktadha huo, niwaombe wananchi, vyanzo vya maji hivi ambavyo tumetembelea leo viko vizuri, wamejitahidi kupanda miti na kuhakikisha yale mazingira yanakuwa na ule uasili wake. Lakini yako mazingira ambayo tumetembelea ambayo wananchi wamekata sana miti ambayo sasa inaleta changamoto kwenye upatikanaji wa maji huko siku za baadaye. Katika mazingira hayo niwaombe wananchi wenzangu, tuendelee kutunza vyanzo vya maji ili sisi wote tuendelee kuhudumiwa, kwa sababu hata tunaposherekea ufunguzi wa huu mradi wa Itende ni kwa sababu maji yapo na yameweza kuja. Kama kutakuwa hakuna maji, haya mabomba yatakuwa hayatusaidii, wala hizi bidii za kusema kutakuwa na miradi hazitakuwepo tena. Lakini ipo miradi mingine ambayo ndugu zetu wa mamlaka wanaendelea kutekeleza. Nafahamu ziko changamoto nyingi kwenye kata mbalimbali, sio kata ya Itende tu. Siku ya leo tumeanza na kata Itende na kata zingine pia tutazifikia. Ila tusaidiane kwenye kutunza vyanzo vya maji ili maji yapatikane mengi sana na wote waweze kupata maji kadri wanavyohitaji. Upo pia mradi mkubwa sana ambao wenzetu wa mamlaka wanataka huo mradi utekelezwe na wameshaanza kazi. Mradi mkubwa wa maji wa Kiwira ambao utaweza kutusaidia sisi wote wana Mbeya mjini, lakini pia wilaya zile ambazo zinahudumiwa na hii mamlaka yetu kama Kyela, Mbeya vijijini, Mbarali na Chunya, wote wanahudumiwa na hii mamlaka. Sasa huo mradi wa Kiwira ukiweza kutekelezwa, maana yake hizo sehemu zote zitapata maji. Na sisi tunaahidi ushirikiano kuhakikisha huu mradi unaanza kutekelezwa huko kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tutajitahidi kwa sababu wakati ule tukitafuta kura tuliwaomba wananchi wachague wabunge ambao watatulia bungeni, watawasemea bungeni, na sisi tutajitahidi kusema habari za mradi huu ili wana Mbeya mjini wote, lakini pia wana Mbeya kama mkoa wote kwa ujumla. Na ziko sehemu chache ambazo zinahudumiwa mkoa wa Songwe. Wabunge wote wa maeneo haya tutajitahidi kukaa pamoja ili tulizungumzie swala hili la mradi wa Kiwira kwa pamoja. Kwa hiyo nitoe wito wananchi sehemu zote tujitahidi kutunza vyanzo vya maji ili wote tuweze kuhudumiwa vizuri na serikali hii ambayo imejipanga sana ya awamu ya 5.
Itaweza tu kutuhudumia kama vyanzo vya maji vipo, wao watatengeneza miundombinu ya kutufikishia maji majumbani ili tusibebe kichwani. Sasa tukiharibu vile vyanzo vya maji, hakuna sehemu serikali itatoa maji kwa ajili ya kutuletea. Kwa hiyo ni kazi yetu kutunza vyanzo vya maji ili maji yawepo, ili serikali ituletee hayo maji majumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.